Ukisoma Qur'ani yote, kiumbe pekee ambaye ametajwa kwa jina lake na jina la baba yake ni mwanamke Maryam binti Imran. Wa Maryam binti Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna.
Sallu ala alhabibi Muhammad.
Mwenyezi Mungu ana vipenzi wengi kweli kweli. Mwenyezi Mungu ana maswahiba wengi kweli kweli. Kipenzi chake Rasulillah Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakumtaja kwa ila imeanza kuingia. Anza kunichanganya. Alhamdulillah. Hiyo ndio raha ya Qur'ani sasa. Qur'ani kwa ubora wake ukiifahamu haikutupi na haikufanyi ufe njaa. Nimetia aya moja tu hapa 10,000 imeingia. Sasa basi, mwanamke ni kiumbe bora sana, na ndio maana Mwenyezi Mungu amemtukuza Maryam. Ukiachilia mbali kuna sura maalum ya Maryam, lakini yeye amemtaja kwa majina yake yote mawili, Maryam binti Imran. Walobaki wengine wote masahiba wa Mwenyezi Mungu, wakina Yakubu, wakina Suleiman, wakina Zakaria, amewaita kwa jina lake moja, lakini Maryam kwa utukufu wa mwanamke amemuita kwa majina yake yote mawili. Maana yake ni kwamba mwanamke ni kiumbe bora kweli kweli. Kama mwanamke ni kiumbe bora, basi hatuna budi sisi wenye dhamana, wenye madaraka kuwaandalia shindano hili, waje waoneshe ubora wao, waje washindane kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu. Nakumbuka kitabu kinachokwenda kushindaniwa hapa, dhalikal kitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin.
Umeganda.
Niko sawa sawa?
Twajibi.
Ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Dhalikal kitabu la raiba fihi. Na sio tu hakina shaka ndani yake, sasa naanza kuchanganya sasa. Ni hudan lilmuttaqin. Ila nyingine mengi. Mtawafilisi. Vitu mimi ninavyo. Ni mwongozo kwa watu. Kwa hiyo ukiachilia mbali kushindana kusoma Qur'ani, lakini tunausoma muongozo wetu. Tunasoma kitu ambacho kimekuja kuiongoza dunia kwa maana ya Qur'ani. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Kwanza tunamhusisha mwanamke moja kwa moja ambaye dini yetu ya Kiislamu inamtambua kama kiumbe bora kweli kweli, lakini tunakwenda kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho ndani yake hakina shaka hata kidogo. Kwa hiyo ni jambo bora, ni jambo kubwa ambalo sisi kwanza kama Waislamu tunapaswa kulichangamkia pakubwa mno. Alafu ajabu nyingine ni kwamba hakuna kiingilio. Sasa unaweza ukavuta picha kitabu ambacho kimeshushwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunakwenda kuangalia shindano lake pasina kuwa na kiingilio. Maana yake ni kwamba tuna dhima kubwa sisi kama Waislamu kuyaunga mkono mashindano haya, na kuyaunga mkono kwetu ni kwenda kuangalia namna gani watu wanashindania kitabu kitukufu. Lakini tunakwenda kuwaangalia mama zetu, tunakwenda kuangalia watoto wetu wa kike, tunakwenda kuangalia wadogo zetu wakishindana kusoma kitabu kitakatifu cha dini ya Kiislamu. Kwa hiyo kila Mtanzania ambaye ananisikiliza hivi sasa na kila Muislamu ambaye anatufuatilia hivi sasa atambue ya kwamba ana kila sababu ya kwenda kushuhudia mashindano haya ama kwenda kushuhudia tukio hili. Kama huna sababu ya msingi ya kutokwenda kwenye tukio hili, maana yake unajitengenezea dhima ya kuja kuulizwa siku ya mwisho, wakati watu wanashindana kusoma kitabu changu, wewe ulikuwa wapi tarehe 31 hukuenda Benjamin Mkapa? Jibu ambao watapaswa kumjibu Mungu siku hiyo, nilikwenda nikakuta uwanja umejaa, Nikabaki nje ya Benjamin Mkapa. Usimwambie nilikuwa nimelala tarehe 31. Kwa hiyo ndugu zanguni, ni muhimu sana tukazingatia hilo. Ni jambo ambalo kuingia kwake Benjamin Mkapa saa 12 asubuhi tayari hiyo ni ibada. Muda wote utakaokaa mle ndani zaidi ya masaa 5, muda wote huo upo ndani ya ibada. Malaika wako wa upande wa kulia muda wote yuko bize, anakuandikia kwamba unafanya jambo jema. Sasa just imagine ndani ya masaa 6 upo kwenye ibada, ni fadhila kubwa kiasi gani? Kwa hiyo ndugu zanguni, niseme kwa kurudia tena, hili ni jambo bora kuwahi kutokea. Tunapaswa kuwaunga mkono viongozi wetu ambao wameandaa shindano hili. Itakuwa ni huzuni kwao, wanaingia Benjamin Mkapa alafu wanakuta uwanja mweupe, Waislamu hawajaingia uwanjani siku hiyo. Tunawakatisha tamaa siku nyingine kuandaa tukio bora kama hili. Sasa kuwapa nguvu viongozi wetu, kuwafanya waendelee kuandaa shindano hili kwa ubora na ubora. Nchi 12 zinashiriki hivi sasa, lakini tukiendelea kujitokeza na shindano likawa bora na kubwa zaidi, maana yake nchi zitaongezeka na shindano litakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo ndugu zanguni, nisisitize kwa kusema ya kwamba tuna wajibu watu wote ambao tutajaaliwa kwenda kuhudhuria tukio hili, kwenda kuiona Qur'ani tukufu ikisomwa kwa madaha, ikisomwa kwa uzuri. Na Qur'ani Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema isomwe kwa nini? Kwa utaratibu. Kwa hiyo ule utaratibu
Hiyo aina Kiarabu chake kiseme.
inayo, sitaki kuchukua 10,000 ya mtu. Waratili alqur'ana tartira.
Eba, umekota nyingine.
Ma zimeisha.
Uko vizuri.
Niko sawa sawa kaka. Wewe unaniona hivi juu juu. Mimi nina msikiti.
Siku hii pia tunataka tumalize huu mzizi wa fitna, tuukate kabisa. Sheikh, ikiwapendeza, naamini walikufikishia Sheikh, kuwepo na muda mchache wa sisi watatu katuongozea pale mashindano yetu ya kusoma Qur'an, sisi watatu.
Hayo Mheshimiwa Mufti, zawadi yake iwe sifa tu.
Mtu asije kwenye press conference ameandika aya kwenye makaratasi akataka kuaminisha umma kwamba yeye anajua vitu vingi. Hakimu wa kweli akawe pale Benjamin Mkapa.
Omba kabisa juzu ngapi? 30.
Tashaka, tulia. Tulia.
Lazima tujue tunashindania ngapi.
Tunataka tupate ruksa. Hilo jambo likipitishwa, maana yake tutafutiwe muda maalum. Mimi, wewe na Ibwe, tukiwa hatuna haya makaratasi na peni.
Juzuu ngapi?
Tulia basi kwanza, Shekhe. Mbona una haraka?
Juzuu ngapi? Nataka nijue kabisa.
Ukakariri wapi?
Sio nikariri wapi?
Tulia. Wewe si unajua?
Najua na hakuna juzuu moja.
Tulia sasa. Tunasubiri ruksa. Mbona kama umeanza kutatarika shehe?
Nataka nijue kabisa ni juzuu ngapi. Kama ni moja mbili mtashindana nyinyi wawili.
Wakimbia.
Kama 30.
Anakimbia.
Sana wawili na yupi?
Kama ni 30 sawa.
15 kuendelea.
Shekhe, sisi hapa tunaomba ruksa.
Sawa.
Tumalize huu mzizi wa fitna. Tukitoka pale Watanzania wajue ni kijana yupi Qur'an tukufu ipo kwenye kichwa chake.
Sawa. 30.
Tulia basi shekhe, tupate ruksa.
30 kaka.
Mufti, hili ni ombi letu. Tutafutia muda kidogo pale tuingize sisi kwenye hilo shindano watatu tuweze kukata hii ngebe.
Basi ungeshtua taya moja basi hapa.
Kusiwepo na peni wala karatasi. Shekhe,
Shtua taya moja.
sio aya moja tu.
Mshawishi mufti. Mshawishi mufti kama yaliyomo yamo. Mshawishi mufti.
Tulia basi shekhe.
Mshawishi mufti hata kwa a'udhu billahi, mshawishi mufti.
Tulia shekhe. Mimi hapa naweza nikasoma yote shekhe.
Mshawishi mufti.
Sina
Umemshawishi kavukavu, mshawishi mufti.
haja ya kumshawishi mufti wakati jambo unaloliomba ni jambo la hadhara.
Ni jambo la hadhara ambayo nchi nzima itaona. Sasa kwa nini niombe jambo siliwezi? Wewe si unajimudu?
Shtua hata wala dhalin.
Shekhe, siku hiyo utakuwa hamna kuandika. Siku hiyo hii kuandika hamna hii.
Sashtue.
Tuchanganye.
Hii hamna hii.
Ashtue.
Ehe. Kwa hiyo Mufti bwana, hilo ni ombi letu.
Wewe uko kwenye 30, yuko kwenye 15.
15. Wewe tunaweza tukashindana.
Ikiwapendeza
Hapo utoboi. Kiroho kimelala.
tulieni basi. Ikiwapendeza inshallah hili jambo letu tuweze kulimaliza pale. Au ndo maelekezo tuanze hapa hapa? Sasa kasikia tuanzeni hapa hapa afu utaona. Tufunike. Asante. Sheikh Walid, lete vitu. Tafuta aya yote katikati, lete. Usubiri kwanza, uko tayari?
Every time.
Anza naye. Anza naye.
Mashindano ya Qur'ani is not for everybody.
Nafikiri kuna karatasi hapa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, tunawaomba sana Agasti 31 Benjamin Mkapa, tujitokeze kwa wingi kuanzia saa 12 asubuhi. Mambo yote yatakuwa tayari pale, tuje kwenye shindano letu la dunia la kuhifadhi Qur'an tukufu.
Hivi ndugu, nimeitwa wapi? Kwenye Uislamu hapo. Hapo kwenye Uislamu ndo kuna undugu wetu. Umesalimika kaka?
Ndugu yangu ni huyu hapa. Tuko wote michuano ya kimataifa.
Alimaliza nafasi ya ngapi? Alimaliza nafasi ya ngapi?
Kaka, unajua umetia aibu taifa. Hebu endelea na Qur'an. Huko wengine tukustiri.
Mufti, zimo hizi jamani kwenye hapa natajwa Mwenyezi Mungu, achani na mambo ya mpira. Ha.
Mmekaa siku 7 kwenye Champions League.
Na wameenda watu 60.
Na nyinyi bado hamjaanza Confederation. Mnacheza la mdogo wetu. Kwenye mpira wa miguu iko slogan ambayo tunaitumia inaitwa play fair be positive.
Sio tumeipata kodi.
Cheza kiungwana, unaharibu mazungumzo. Cheza kiungwana, kuwa chanya. Maana yake mpira si uadui, mpira si vita, mpira si namna yoyote, bali furaha, mazoezi. Na kama ambavyo inatukutanisha hivi kwa pamoja, ndio maana mnaona leo nimekaa nao wawili, wamebahatika kukaa na mimi leo. Lakini kikubwa zaidi ni sisi kutoka kwenye mpira wote watatu. Ukweli ni kwamba vinginevyo tusingelikuwa hapa mbele ya viongozi wetu wakuu wa kiimani. Tunajifaharisha mbele yenu wanahabari, tunajifaharisha mbele yako Mheshimiwa Mufti, Baraza la Ulama na viongozi wote, kwa kuwa sisi ni vijana wa Kiislamu ambao alhamdulillah bendera ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah inapepea vizuri. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo na ni furaha sana kuwa mbele yako. Sasa tukitoka kwenye hiyo ya mpira wa miguu ambayo ni ya kwetu sisi, tuje ambako atakuwapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mgeni rasmi. Yeye kwenye namna yake ambako watu wengi wanamfahamu kama kiongozi tu wa kiserikali, anachukuliwa kama mwanamke tu kawaida, lakini kwa watu wengi ni mwanamke wa Kiislamu. Na tumeona daraja ambayo taifa letu imesogea tangu yeye kushika hatamu mpaka hapa leo. Wanasema hivi, ukimwelimisha mwanamke kidunia umeisaidia familia nzima. Ukimwelimisha mwanamke umeielimisha jamii yake nzima. Sikumbuki vizuri hadithi, watanisaidia mashehe ambao wako hapa, lakini yupo aliyepata kuuliza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni yupi baina ya baba yangu na mama yangu nikimbilie kwake kwanza? Akatajiwa Ummi. Akarudia tena swali hilo hilo, ni yupi nimkimbilie baina ya baba yangu na mama? Akaambiwa tena Ummi. Mara ya tatu hivyo hivyo akajibiwa Ummi. Mara ya nne ndo akaendelea kuja baba. Kwa hiyo haya mashindano kwa mama zetu, dada zetu, mabinti zetu,
Yaani hadithi hiyo umesahau.
michezo hiyo
Hadithi yako tu umehangaika nayo.
shachanganya.
Hangaika nayo kweli.
Basi usubirie pale ninakovuta pumzi ndio ufanye hayo mambo. Ushayusha vitu hapa.
Ndio lengo.
Vilikuwa vinatoka.
Ndio shida ukalili.
Naam. Kwa hivyo kwa mantiki hiyo ni kwamba haya ni mashindano ambayo yana maana kubwa sana kwa dada zetu, mama zetu, shangazi zetu, bibi zetu, Wake zetu, mabinti zetu ambao watashiriki kwa ukubwa. Una mke usiitikie.
Sasa kuna madada wamesema
Hapo sawa. Ambao watashiriki kwenye haya mashindano. Lakini mashindano haya yatakuwa na mantiki kwao endapo sasa yatakamilika kwa sisi kuhudhuria kwa wingi, kuja kuonyesha kwamba tunawaunga mkono, kama ambavyo tunalipa zile 7,000, 10,000, 15,000 kujaza kwenye mechi za mpira wa miguu ambazo tunakwenda kwenye ule uwanja. Ndivyo hivyo hivyo tujitokeze kwa wingi, ikibidi pafungwe na screen kwenye uwanja wa pili wa Uhuru, watu waende kuangalia, sijawataja.
kama tulivyofanya Yanga.
Watu waende wakaangalia upande wa pili kwa sababu uwanja huku umejaa. Mheshimiwa Mufti, naitambua sana kauli yako ya jitambue, badilika, acha mazoea. Tubadilike wenyewe, tujitambue, lakini tuache mazoea. Hapa kwenye mazoea mwisho hapa, tuache yale mazoea ya kuzoea kwamba kuna vitu ambavyo vinafanywa na watu wa aina fulani. Ndio maana tumealikwa wote, Waislamu, Wakristo na kila dini. Kwa nini nawaalika na Wakristo? Kwa sababu kwenye dini yetu sisi Waislamu, miongoni mwa watu ambao wametajwa kwa ukubwa ni Nabii Isa alayhi salam. Naye iko sehemu aliwahi kutaja kwamba atakuja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuto kumtambua maana yake unakataa neno la aliyekuja wa kwetu.
Sasa hapo, wa idh qala Isa bin Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima
Weka vitu.
Subiri, subiri, subiri.
baina yadayhi wa mubashirahum birasuli
Hebu subiri.
Ulizopewa ziko wapi?
Hebu subiri kwanza.
yaati. Qur'ani ukisoma mnatulia.
Usicheze na
Yaati min ba'di ismuhu Ahmad. Endelea.
Lete. Lete hiyo kwanza.
Mheshimiwa Mufti, huyu bwana amelitafuta na amelipata kwenye mashindano yetu kuanzia juzuu 15. Zawadi yetu iwe sifa tu, hatutaki kitu kingine chochote. Sisi tunataka sifa tu, kwa sababu ukipewa zawadi ile swala linaishia pale pale, ila ukipewa sifa unaenda kuwasimangia nje. Sema inshallah Mheshimiwa Mufti atalifikiria hilo swala. Kwa hivyo kwa
Nikulinde.
Shiriki.
hayo machache Mheshimiwa Mufti, naomba nikupongeze mimi binafsi kwa kauli yako ya jitambue, badilika, acha mazoea.
Nitakudhalilisha. Tuendelee.
Ukweli ni kwamba ni jambo ambalo limewasaidia waalimu wengi. Qur'an siku hizi kujifunza, nimejisikia haya mimi binafsi, nimejisikia haya kuona wapo watoto wa miaka 14, 15 wamehifadhi juzuu 30 kifuani mwao.
Hiyo kauli ya jitambue badilika iliwasaidia bwana.
Ni kwa sababu siku hizi hata walimu wetu wameacha shurba, bakora hakuna, zikitembea zinatembea za adabu, na mwanafunzi anataka kuja madrasa kesho. Kwa sababu sisi wengine tulishawahi kukutana na hizo heka heka. Mheshimiwa Mufti, juzuu ya pili, la uksim biyaumil qiyama, mi iko Mwanga pale msikiti wa Sheikh Abdallah mdogo, lakini alhamdulillah ofisi ya Sheikh Walidi hapa nasogea sogea, alhamdulillah, na inshallah tafikia azma. Wanafunzi siku hizi kutokana na zawadi wamekuwa ni watu wa kutamani kujifunza zaidi. Anaona zamani ilikuwa ili nisome nile bakora, lakini sasa hivi ili nijifunze, nikitoboa nikawashinda wenzangu wote, pana zawadi inanisubiri. Kwa hiyo jitihada inaongezeka zaidi na imekuwa namna bora ya kujifunza. Mimi nawaombea kheri wote watakaoshiriki mashindano haya ya kimataifa, lakini nawaita wote ambao watawiwa, mimi nikiwa mmojawapo insha Allah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Shekhe utakuwepo bila shaka. Huwezi kukimbia kwa sababu pana kitu chetu pale, tuko watatu, hatoki mtu.
Hapo ulipomtaja Sheikh Walid ni kwamba anakufundisha au ulimtafuta kwa ajili ya ndoa?
Naam.
Au basi endelea. Au maliza.
Kitenge mbona uingilii kati?
Naona kamaliza.
Mbona uingilii kati?